Wadau tena kwa siku nyingine tena kwa mara nyingine tena, kazi mpya, mjengo mpya, nyumba kali, nyumba vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room, chumba kimoja ni master, vyumba viwili ni vyumba vya kawaida. Kuna choo cha public, kuna nafasi ya kupaki gari moja aidha gari mbili. Yes, hii nyumba bana inatakiwa milioni 33 pesa za Tanzania. Milioni 33. Nyumba imekaa vizuri, nyumba imenyoka, isipokuwa hiyo bei. Cha msingi ni kuja kukutana na mwenye mali, mkakaa chini mkaongea. Usiogope bei. Njoo mdau wangu, njoo angalie nyumba, njoo angalie mjengo, kijumba fulani amazing hapa, dalali wako Hakwea Hakwea. Leo niko katika mazingira fulani hapa. Bana, ni Chamazi Magengeni bana. Hii nyumba haiko mbali na kituo. Yes. Mazingira yake yako hivi bana. Twende tupite nyuma kwanza moja kwa moja ukapate kuona mazingira yalivyo. Mazingira yalivyo. Mazingira yake yako hivi. Bei milioni 33, mazungumzo yapo. Iko hivi. Yes. Mazingira yake yako hivi mdau wangu. Twende ndani kabisa ukapate kuona mazingira ya ndani. Huu ni mtaa kama unavyoonekana, mtaa wetu pendwa, mtaa safi. Hii nyumba ukishuka Chamazi Magengeni kuja kwenye nyumba kama dakika 3 tu utakuwa ushafika. Haiko mbali na kituo. Ina maana huu ni mtaa kama unavyoonekana, mtaa ambao uko safi kabisa, ni mazingira ambayo yako mazuri kabisa, mazingira yetu mazuri. Tufuatane ndani moja kwa moja ukapate kuona mazingira jinsi yalivyo. Ipo hivi. Yes. Mazingira yako mazuri kabisa ni mdau. Unaachaje nyumba kwa thamani ya milioni 33 rafiki yangu? Cha msingi njoo uangalie tu nyumba, ukae chini na mwenye mali mbageni. Yes. Naingia ndani hapa. Hii hapa ni sitting room hii. Hii ni sitting room kubwa tu kama inavyoonekana. Sitting room yetu hii hapa mdau wangu. Bei yake ni shilingi milioni 33 pesa za Kitanzania. Njoo ukague nyumba, ukiwa umependezewa kaa chini na mwenye nyumba mfanye mazungumzo. Ipo hivi mdau wangu. Hichi hapa ni chumba cha kwanza kama kinavyoonekana.